Na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi. Wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema, kila mtu nasema namna hiyo. Majeshi kutoka Jubaland wamevamia Kenya, wako pale Mandera. Na hao viongozi ya Mandera hawakuwa wanaongea mpaka nikaongea. Saa hii waziri wa usalama anasema ati lazima wafanye uchunguzi. Sasa uchunguzi gani na hiyo watu wamekuwa hapo mwezi 2? Hata waziri wa usalama hana habari hii watu iko Kenya. So tunauliza Senator wa Mandera, wewe hapana ongea ukiwa Nairobi. Nimekusikia ukiongea jana na ni vizuri. Enda uongee ukiwa kwa ground ukisaidia watu yako. Ndio hao magaidi watolewe pale. Na wewe waziri wa usalama unashindana na governor. Governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera, sisi tutawatetea. Mimi nikiwa kiongozi wa Kenya nitamtetea nyinyi kwa sababu iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao.